Kwa jina naitwa Angelica Pesha, afisa mkuu wa Tigo Pesa. Nina furaha kuwa nanyi leo tukiwa tunahitimisha mchongo wa pili wa kampeni yetu ya Wakishua, nikiwa hapa ili kumkabidhi zawadi kati ya washindi wetu, mshindi wetu wa mwisho katika draw ya kupeleka wateja wetu Qatar. Napenda kuwafahamisha kwamba tunaendelea na kampeni ya Wakishua, kuna mchongo mwingine unakuja, kwa hiyo stay tuned. Lakini pia nataka kuwakumbusha kwamba kampeni ya Wakishua na wewe kuwa Wakishua na Tigo na Tigo Pesa ni mteja wetu yoyote yule, haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya kazi gani. As long as wewe ni mteja wa Tigo na Tigo Pesa, unaweza kuwa Wakishua, unaweza kushinda zawadi mbalimbali. Kama mlivyoona kuna wateja wetu wengi sana ambao wameshinda kwenda Qatar, na tarehe 29 tutakuwa na safari ya kwanza kabisa ya kuwapeleka wateja Qatar wakaangalia mechi ya dunia, kombe la dunia. Kwa hiyo endelea kufanya miamala ya Tigo Pesa na wewe pia unaweza ukawa mshindi na unaweza kuwa Wakishua.
Naitwa Mary Ruta, meneja wateja maalum Tigo Pesa. Tumefika kwenye tukio la kugawa zawadi kwa washindi wetu wa mwisho ambao wamepokea tiketi za kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia, FIFA World Cup 2022. Tulikuwa tunatafuta washindi 50 na leo tunafurahi kuwaeleza kwamba tumepata washindi wote 50, na tulifanya draw ya mwisho Jumatano iliyopita ya kutafuta washindi 8 wa mwisho, na wamekuja hapa leo kwa ajili ya kupokea hundi ya tiketi. Lakini bado kampeni inaendelea, tutaendelea kutoa vifaa vya Hisense kwa wiki zinazofuata. Kaeni tayari kwa mchongo wa tatu wa Wakishua ambapo tutaendelea kutoa zawadi zaidi.
Jina langu ni Joseph Mavula, ni afisa masoko wa kampuni ya Hisense. Tukio la leo ni la utoaji wa zawadi kwa washindi wetu waliojishindia tiketi pamoja na vifaa vya nyumbani vya Hisense ikiwemo TV inchi 50 ambayo ni HD 4K, friji la lita 120, Microwave yenye ujazo wa lita 30 pamoja na sound bar. Lakini tutaendelea na kuchezesha draw na kutafuta washindi watakaojishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense, ambapo kila wiki tunategemea kutoa washindi wawili. Sambamba na hilo pia tunaendelea kutoa ofa yetu ya punguzo la 20% kwenye maduka yetu yote yaliyoidhinishwa Tanzania nzima ya Hisense, ambapo pia utapata free delivery.
Simon Godwin Meena, Mchaga Machame kutoka Mroma Kashini, from the spot pale. Nafanya biashara za kokoto, madini ya kokoto, sio kokoto tu, madini ya kokoto. Lugoba, kokote, Tanga ukitaka, Morogoro, Dar es Salaam nakuletea. Juzi, leo lini, tarehe ngapi leo? Maki nimechanganyikiwa. Tigo bwana, la nawatumia sana kwenye miamala yangu ya kununua, sababu kokoto unanunua, unalipa ndio unapata mzigo. Ukifika kwa mteja anakurudishia fedha yako, transport na mali. Sasa mimi natumia sana miamala, mkichukua simu yangu mkitizama pale, kwa siku inaweza kwenda mpaka milioni 10, 11. Sasa Tigo alichonifanyia mimi Tigo, la haula masanaka, Mwenyezi Mungu awajalie. Labda niwaombe dua kwanza Tigo Kichaga kwanza. Kairwa weke Tigo wakubwa yao waifoye mbele, wasonge mbele. Kwa mimi talalu, mimi ni Machame original, napenda mpira na mimi mwenyewe ni mchezaji. Sasa kitu alichofanyia Tigo jamani, mpaka nafika Qatar, Machame wa kwanza, hakuna mwingine. Mroma Kashini tukataa, yeye hawezi, Mtume Muhammad. La.
Unawashauri nini wateja wengine?
Watu na washauri Tigo baba. Kwanza mimi nilijua kama Sara, yule dada alivyonipigia nikamwambia msikiliza kwanza, unasemaje? Kugamba kikwewe. Nini? Umeshinda tiketi kwenda kutazama mpira World Cup. Nikamwambia ngoja kwanza matapeli, rudia kwanza mama. Unasema? Wewe si ndio Simon Godwin Meena? Nikamwambia la kwangu hilo. Umeshinda tiketi kwenda kuangalia mpira Qatar. Nikamwambia Qatar hii Qatar ya World Cup ndio. Haya mwenye tuendelee. Naomba majina yako. Una passport? Nikamwambia mzigo hauna shida, utaupo. Toka zamani ninao. Mbona kama sikuelewi dadangu? Naomba namba yako, ukimaliza kuongea unipigie, unielekeze Tigo mao makao makuu ya Zanteli nini. Nikamwambia nitakuja napafahamu. Njoo Ijumaa uchukue karatasi yako tiketi. Sasa nikamwambia, akanipigia kweli baadaye, nikamwambia mimi sikuamini tena mpaka nione karatasi. Sasa leo nimekuja. Kanikabidhi bosi kabisa karatasi. Kataa nimefika. Messi huyu hapa, Mchaga nambari 1 kwenda Qatar. Nani niambie Mchaga gani? Akatangazwa Mchaga gani? Hata kama ana hela zake kaenda Qatar lini Mchaga? Sio mchezo, toke Dubai uende pale kwanza hawataki mambo ajabu ajabu. Una cheti cha ndoa, una mwanamke pale shekhe, nakueleza mimi.